Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Pastor Myamba, nataka nitamke neno la baraka weekend yetu ya leo. Utembee kwenye mbaraka wa Bwana. Nataka nisome katika kitabu cha Wafilipi sura ile ya 4 na ule mstari wa 4 hadi mstari wa 7. Maandiko yanasema hivi: furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Ninatamani sana unielewe na kulipokea hili, kwamba ile amani ya Mungu ipitayo akili zote ikuhifadhi wewe moyo wako na nia yako katika Kristo Yesu. Ninajua kati ya kitu kikubwa katika maisha ya mwanadamu na muujiza mkubwa katika maisha ya mwanadamu ni afya, lakini kikubwa zaidi ni amani. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo huwa vinaleta furaha kwa mtu, lakini nataka leo niongelee amani, kwamba amani itokayo kwa Kristo Yesu, ambayo hapa Paulo alikuwa akiwaombea Wafilipi kwamba iwahifadhi mioyo yao. Mimi leo ninaomba amani ile ile ikuhifadhi wewe moyo wako na kukutenga na roho ya mateso. Ninajua kabisa ya kwamba unaweza kuwa unapitia changamoto, unaweza kuwa unapitia majaribu, unaweza kuwa unapitia mambo kadha wa kadha, lakini amani ya Kristo ikiwa ndani yako inaondoa mambo mengi ya uharibifu katika maisha yako. Nataka nitamke amani ya Kristo ikufunike siku ya leo. Ninajua kuna mtu mmoja anaongea kabisa na maisha yake kwamba hivi ninavyoongea na nitakavyoenda kuomba, ile amani itamfunika na kumvika kama vazi. Na ningetamani ushuhudie, kwa sababu ndani yangu ninaona kabisa ninaongea na mtu. Kwa hiyo unaposhuhudia, namba moja, unamwaibisha shetani, lakini unampa Mungu utukufu, lakini unanihakikishia ya kwamba niliyekuwa naongea naye ni wewe. Nataka nende nimsihi Mungu kwamba ile amani ya Kristo iliyo ndani ya Kristo ikufunike weekend hii na ikuvae kama vazi, halafu utauona mkono wa Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya amani. Umejitambulisha kwamba wewe ni mfalme wa amani, na umesema amani itoayo wewe si kama amani itoayo ulimwengu. Roho Mtakatifu, ile amani yako ndio nayoiongelea wakati huu, na ndio nayoitangaza katika ulimwengu wakati huu, na ndio nayoitamkia kwa ndugu huyu wakati huu. Ile amani ipitayo akili za kibinadamu ikahifadhi moyo huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Jambo lolote lililomkosesha amani ndugu huyu, Roho Mtakatifu, ninaomba ukaliingilie kati, ukaachilie neema, ukaachilie uponyaji, jambo jipya likazaliwe, nguvu mpya ikathibitike, na nuru mpya ikaachiliwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako, sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Pokea amani ya Kristo, pokea furaha ya Kristo. Mungu akubariki na uwe na weekend njema. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30 au 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na weekend njema nzuri sana. Amen.